Wa Dodoma Jiji Football Club ambaye amefunga katika michezo miwili dhidi ya Simba. Ndio wafungaji pekee wa michezo Dodoma na Simba ndio waliokuwepo uwanjani kwa sasa. Kennedy Wilson Juma yuko chini anagagaa. Mwamuzi anasema madaktari waingie kuja kumwangalia mlinzi wakati wa Simba Kennedy Wilson Juma, maumivu anayohisi pengine ni makali na
Do, angalia namna ambacho anaonekana ameumia,
ameumia na si kuumia vidogo. Ameshikilia uso wake, alikwenda kukutana na kashikashi na Anuary Muhajir Jabir
aligongwa na kisugusugu kile ama kipeps Anuary Muhajir Jabir.
kiwiko, na ukamalizia mechi kupitia Azam Max kwenye simu yako.
Na hata bench unaona naam, hata bench limeenda kumsimanga, wewe unaitwa kusimangwa kwamba usirudie.
Anuary Muhajir Jabir kwenda juu na akatupa kiwiko chake cha mkono wa kushoto na kikamkuta katika uso Kennedy Wilson Juma. Kimuuliza atakwambia siwezi kuruka Kimasai. Inonga, naam.
Ameinuliwa baka Enoch Inonga, Varane wenyewe wanamuita.
Chris Mugalu akijaribu kuzungumza kwamba huyu ameruka kama anapaa, kampiga kiwiko. Pape Ousmane Sakho kwa kuumia. Kadi nyekundu, kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Anuary Muhajir Jabir. Sidhani kama aliamua kwamba ni foul kwenye real time.
Nilikwambia kuchelewa kutoa maamuzi kwa tukio ambalo yawezekana ukuwa umeliona kwa usahihi kipindi hicho na msaidizi wako akashindwa kukusaidia, utakapokuja kutoa maamuzi lazima ilete rapsha. Ndicho ambacho kinatokea. Ni dhahiri ilikuwa ni tukio baya ambalo lilifanyika, lakini je, aliliona kwa usahihi na kwa wakati? Ndilo swali ambalo linaendelea kusalia hapo.
Tutacho pengine kitu ambacho cha kuona ni baada ya ile foul kutokea, nani alikuwa anamiliki mpira. Pengine inaweza kuwa aliamua kwamba ni advantage Simba waendelee, lakini aliona kwamba ni madhambi. Labda hiyo inabaki kwenye labda. Mchuma janga hula na wakwao, imemuuma yeye na imeiuma timu pia. Dakika ya 45.
Kocha wa makipa Mfaume, hakuna namna, mwamuzi akishaamua ameamua, mtarusha ngumi, mtafanya nini, lakini uamuzi wake utaendelea kusalia kama ambavyo amefanya.